Kiss of sin.
Kuna huyu mdogo wako mkubwa huyu Loveness.
Kafanya nini tena?
Loveness naona ndo kama ni chanzo cha kukufanya unakosa amani sana.
Ah.
Japo umenikataza tusiongelee hayo mambo, lakini wewe ndo faraja yangu. Ninapokuona katika hiyo hali unanikosesha hata mimi pia amani, wakati najua ni nini kinachokukosesha amani.
Sikiliza mume wangu. Tuachie bwana hayo mambo. Umesikia? Tutaongea siku nyingine.
Ni sawa, ila nilikuwa natamani, kwani kwenye friji pale juisi si zipo?
Ipo.
Hebu naenda kachukue mke wangu, uje hapa tukae tujadili kuhusu swala la maisha, tunaweza tukaliendesha vipi, na the way tuangalie ni siku gani nzuri ambayo tunaweza tukatoka mimi na wewe kidogo. Wewe ndani nyumbani na watoto.
Nimemisi mume wangu.
Kweli.
Nimemisi sana.
Kachukua juisi uje.
Hapo. Ila habari za kina Loveness sijui kimodo achana nazo bwana.
Sho mwanangu, egi ne trela, yani hii ni trela.
Mama, basi na mimi sasa hivi nianze kuvimba kitajiri eti.
Utazimba baratwita, yani taratibu. Aulile mwanangu, kila kitu ni mpora mpora, yani kila kitu taratibu tu. Yani matendo yataonyesha kwamba wewe una mali, so ulazimishe watu wajue una mali. Waja kutuita. Sho mwanangu, usiseme hivyo kuvimba, watatuniga watuue. Kwa hiyo wewe vimba kimatendo, so kwa kuvimba unaozimba bushamba ija kutuka watuite. Waulile. Oh, Mungu ni mwaminifu sana. Na sala zangu, ishara zangu, novena ndio imepata mali kuwepo mpaka sasa hivi. Lakini kaka zako banywe njai, banywe marwa, ovyo tu.
Mimi nishakwambia mambo yako ya kilugha acha huko Bukoba. Ai. Na utajiri wote huu bado unaleta mambo ya kilugha.
Aulile, sikiliza. Inye nikazaliwa Bukoba, nimezaliwa Bukoba, nikakulia Bukoba, nikashwerwa Bukoba, nikaolewa Bukoba. Kwa hiyo lazima
Bwana mama nawe.
Nitajirekebisha mwanangu, nakupenda, usihuzunike mimi kuongea lugha yangu.
Nitaanza kuvimba kitajiri sasa.
Utazimba, usivimbe, watatuniga watuue.
Unaficha siri za wateja.
Kwa hiyo wewe mimi nakupa hela ukanunue sabuni, Wewe unakuja kununua mikate unakula.
Shangazi. Huyu anakudanganya.
Alafu unaniambia kuwa kuna watu wamekukaba. Hivi kweli wewe Muta unajielewa kweli wewe Muta wewe?
Mama, mimi nilikwambia kuletea watu wasiojielewa nyumbani. Yaani tutakuja kuuzwa sisi wenyewe pamoja na kwenye nyumba tutakuja kuuzwa nakwambia.
Shangazi.
Hivi wewe Muta, kwani unakuwa mroho na vitu vidogo?
Shangazi. Mimi ni mwanao.
Muta mwanangu.
Mimi nakula hela yako, nitakula ya nani?
Mikate bwana ni vitu vya kawaida.
Shangazi.
Muta, ungeniambia mimi ningekununulia Muta.
Shangazi unaniaibisha.
Sasa leo hii nakupa hela ukanunue sabuni unakula. Siku nyingine nikikutuma huko Kariakoo utafika kweli wewe?
Mama huyu mrudishe.
Na wewe nini?
Mama mrudishe kwao huyu.
Unajua nini wewe? Unajua nini?
Mimi simpendi kama nini huyu.
Huyu ni shangazi yangu mimi. Nakula hela yake.
Mimi ninachoka kabisa.
Hamuna.
Hivi wewe mwanangu ushamba utakuisha lini? Huo ni uroho. Acha uroho na vitu vidogo vidogo visikuhangaishe bwana.
Ina maana shangazi umenichoka.
Sio kukuchoka.
Kama ni hivyo umenichoka mimi.
Sasa kwa hiyo mimi nakutuma uje dukani ununue sabuni, wewe unanunua vitu vidogo vidogo unakula.
Nimekula shilingi ngapi? Si waya tuna hela. Nimekula shilingi ngapi?
Ungekuwa na hela ungenunua mkate ukala.
Nimpigie mama akutumie.
Ungekuwa na hela ungenunua mkate ukala.
Mama yangu ana hela, ana mashamba huko, nimpigie akutumie.
Ana hela ziko wapi wewe? Umekuja umeshangaa na hela ziko wapi? Hivi mtoto wa kakaangu mbona unakuwa hivyo lakini?
Wewe usinione hivi. Mimi nyumbani kule nimeacha mashamba.
Sikiliza nikwambie sasa leo huo mkate uliokula leo, yaani nakushindisha njaa, hutokula wiki nzima.
Shangazi, haya ni mambo ya kuisha, haya ni mambo ya kuisha shangazi.
Wiki nzima sikupi chakula.
Lakini na wewe unakosea. Unajua mimi nimekuja ni mteja wako. Ninavyokuja hapa kwako, tunza siri yangu. Ningenunua salama hapa ungenitangaza wewe. Hebu acha ujinga wewe. Wewe ni mwanaume, acha ujinga. Acha ujinga bwana.
Mwanangu, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Yaani wewe Musa wewe. Ili kusudi unyooke, siku nyingine ukiwa unatumwa, wewe unafikisha vitu vikiwa salama.
Hapana shangazi.
Umesikia wewe Musa wewe?
Shangazi, bwana yanaisha.
Ulikuwa na mgeni mume wangu.
Umeshamaliza.
Eh.
Ah, hapana. Yaani nianze kunywa mimi hujaanza.
Kwani
Nitakuwa nimekukosea bwana.
unaogopa?
Sio naogopa. Natakiwa nianze kukupa wewe ndio.
Si mara kwanza unaweza kusema eti limbwata sijui nini.
Ah, mimi natakiwa nianze kunywisha wewe bwana. Hebu ngoja kwanza nikae vizuri kwanza kidogo kidogo, sio sana.
Katamu haka.
Tamu wakati unatengeneza mwenyewe ndio wewe kana wasiwasi. Ila kwa sababu mwenyewe umekunywa hapo hamna tatizo. Kwa ndio hivyo usikae na mawazo sana.
Sawa mume wangu.
Vipi, unataka kutoka ni?
Ndio.
Sijakuita mimi, amekuta shemeji yako ana shida na wewe.
Nasikiliza.
Ongea naye. Huyo.
Nimekuita hapa ni sababu ili tuzungumze vizuri.
Kwa hiyo ameniita mimi niangalie na kuonyesha hizo juisi au nini?
Hivi mume wangu, si unamsikia huyo anavyoongea?
Mimi ni mtu ambaye napenda kutabasamu sana, napenda furaha ndani. Natamani sana wewe na dada yako muishi vizuri. Dada anaishi bila amani ndani. Kwani changamoto kubwa nini ambayo inafanya mnashindwa kuwa mnaelewana kauli? Shem. Napenda amani itawale humu ndani. Sababu mikwaruzano sio mizuri.
Yeye ndo kaanza tunamaliza. Si unaelewa?
Hebu nisikilizeni. Kwa nini mna kasoro gani kati ya wewe na mdogo wako? Mbona mnataka mniweke katika njia panda? Loveness. Malezi mnaweza mkawa mmezaliwa pamoja, lakini malezi mkalelewa tofauti. Wewe Loveness bado ni mtoto mdogo sana. Sisi tumekukuza hapa, yani tumekulea toka mlipokuwa mnasoma darasa la ngapi?
Ningezaliwa mimi nisingezaliwa, sio?
Usingezaliwa kwa sababu huyu ndio mwanzo wa kufanya uzaliwe. Kwa nini unakuwa na nidhamu mbovu? Eh? Wakati wewe hivi, huyu si ni baba yenu mmoja, mama yenu mmoja?
Ndiyo mume wangu.
Na huyu ina maana yeye alienda kulelewa na bibi, akalelewa na baba na mama.
Sikiza nikwambie mume wangu.
Basi sikiliza.
Achana naye. Mwache aende.
Pressure. Hivyo nadhani mara ngapi mimi nimeshakwambia dada yako anapopata kama kile basi kumjibu dharau. Alafu of course unaangalia kabisa afya ya mke wangu ndio ilivyo. Wewe unataka aendelee kupata mawazo, si ndio?
Sasa mimi mawazo yake na afya yake mimi vinanihusu nini?
Nisikilize nikwambie. Hicho unachofanya unakosea.
Nakosea kitu gani?
Wewe unataka kuniambia unachokifanya wewe. Alafu kitu kingine ninachoweza kukusisitiza. Saizi hapo umevaa umependeza unaenda.
Natoka.
Unapeleka pia nyashi.
Kitu napeleka wapi nyashi? Wewe uliniita hapa ili nikuone unapombembeleza bembeleza mke wako.
Wewe nisikilize nikwambie. Mimi najiheshimu, sitaki uniletee magonjwa. Wewe niambie kama unaenda kutembeza hizo nyashi, nikuache na maisha yako. Alafu kitu kingine, mimi sio kumchiti mke wangu, sio kwamba napenda, ila sema ni vile tu una vitu vangu. Alafu kitu kingine, angalia huo mpepe unapotoa unatoa nje huko, wako ujao. Mkimwi siutaki, kama nivyo nikukate.
Una kichaa wewe, sio bure. Potezea muda wangu huu maneno ya pumbavu pumbavu.
Kamtafute kwanza mke wangu hapa. Test maana toka alivyoondoka pia sijamtest, maana akiondoka kasirika sana. Wangu.
Lakini mama, mimi swala la mume wangu unanisaidiaje? Maana nampenda sana mume wangu.
Sho Melissa, yaani bado unaulizaga mambo ya yule mwanaume wako?
Bado nampenda sana mume wangu mama. Nampenda, unajua mama, yeye ndo mume wangu eti. Mimi siwezi kumwacha. Lazima nimsaidie, nampenda.
Nasema unampenda sana yule kijana. Amewahi hata kutoa shilingi 100?
Hata kama hivyo mama, lakini ni mume wangu, ameniweka ndani, ni mume wangu.
Amewahi kuleta hata kasawadi kasenene tu kidogo? Mimi mama yako nikala yangu lile chikongonye nkechi kujua.
Fanya mama, tumsaidie bwana. Mimi nampenda mume wangu. Hapana, nampenda.
Sasa mwanangu Melissa, ulikuwa na maana gani mimi kunitoa haraka haraka Bukoba kwa ajili ya kesi yako na huyu mwanaume? Saizi unasema unataka muendelee kuishi.
Ndiyo mama, mimi nilikuita ili tutatue tatizo la mume wangu kwa sababu unampenda na bado unahitaji kuishi naye. Nampenda.
Sasa mwanangu, unampenda huyo mwanaume wako, mimi nataka wajukuu.
Wajukuu utapata mama.
Kwenye mtungi wa maji nitawanywa hivi gudu?
Hapana. Tutazaa tu watoto, utapata wajukuu. Tumsaidie.
Unasema utapata watoto au wajukuu au utawanywa kwenye maji gudu?
Mama, sijaweza kuishi na mwanaume mwingine zaidi yake yeye. Alafu isitoshe, yeye ndo mwanaume ambaye yuko kwenye moyo wangu. Kwa hiyo siwezi kukaa naye mbali mama. Tena nishajua mama una hela. Yaani mali zipo, sapampa zipo.
Melissa, nimwenda kunchuna nye mali zangu. Yaani kukutambulisha mali ishakuwa unang'ang'ana.
Hatukuchuni mama, tunamsaidia mume wangu.
Yo, unamsaidia nini?
Tumsaidie mama. Kwani wewe hujui kama ana tatizo unasema tunamsaidia nini?
Yo, matatizo ni yake, pesa ni zangu.
Mama.
Wampulira.
Lakini wewe si unanipenda mimi mama. Naomba umsaidie mume wangu tafadhali.
Melissa, no disturbance.
Hapana mama, usifanye hivyo.
Nimeshaongea, mimi ndio mama yako mzazi.